Gazeti la Sunday World la nchini Afrika ya Kusini limeandika taarifa juu ya mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Yanga ya Tanzania dhidi ya timu ya Augsburg nchini Ujerumani uliopigwa huko Mpumalanga nchini Afrika ya Kusini. Katika taarifa iliyopamba ukurasa wa mtandao wa gazeti hilo imebainisha kuwa michuano ya kimataifa ya Mpumalanga Premier hatimaye imeanza, ambapo timu ya Ujerumani ya Bundesliga FC Augsburg iliifunga Yanga Africans ya Tanzania mabao 2-1 katika uwanja wa Mbombela siku ya Jumamosi. Augsburg na Yanga zimeonyesha kile kilichotarajiwa kuwa wiki ya kusisimua na ya vitendo ya soka la kimataifa. Makocha wote wa timu mbili walitaja vikosi imara katika kuanza mchezo, huku mshambuliaji wa Benin Steve Moni akiongoza mashambulizi kwa Augsburg pamoja na mchezaji mwenzake mpya Samuel Essende. Mkali ambaye anazungumzwa zaidi kutokana na umahiri wake katika kiungo Aziz Ki naye alikuwepo uwanjani akiichezea Yanga. Timu ya Ujerumani ndio ilikuwa ya kwanza kupata goli, lakini golikipa wa Yanga Djigui Diarra alikuwa kinara katika mchezo huo kwa kuokoa michomo dakika za mwanzoni za mchezo. Hata hivyo, dakika ya 37 Augsburg hatimaye ilivunja kizuizi kupitia kwa Mads Pedersen wakati alipopiga shuti kwenye ukingo wa sanduku ambalo liliteleza na kupita mikono ya Diarra. Katika kipindi cha mapumziko, Yanga ilikaribia kupata bao la kusawazisha, lakini Mudathir Yahya aligonga mwamba wa goli. Licha ya juhudi za muda mrefu, mapumziko yalifika na mchezo ulikuwa ni 1-0. Kipindi cha pili kilishuhudia timu zote mbili zikifanya mabadiliko katika vikosi vyao. Dakika ya 82, Philippe Tietz wa Augsburg alifunga bao la pili la mchezo wakati alipopiga mpira katika nafasi ya mbali baada ya kupokea pasi ya Masaya Okugawa. Yanga ilirudisha bao moja katika hatua za lala salama kupitia kwa mchezaji wake Jean Baleke, lakini alikutosha kwa Augsburg, kwani Augsburg iliondoka na ushindi wa magoli 2-1. Licha ya idadi ndogo ya mashabiki kujitokeza, uwanja wa Mbombela ulikuwa ukivuma na mashabiki wachache ambao walikuwa wakiimba na kupiga ngoma zao kuwashangilia wachezaji. Namna hii ndivyo ambavyo timu ya Yanga na timu ya FC Augsburg zilivyoandikwa na gazeti la Sunday World la nchini Afrika ya Kusini. Yanga ikiwa imecheza mchezo wake wa kwanza katika maandalizi ya msimu mpya wa mashindano, Augsburg nayo ikiwa imecheza mchezo wa kwanza barani Afrika kwa maandalizi ya Bundesliga huko nchini Ujerumani.